Tusaidie hapo, tuelimishe kidogo.
Tunachinja ng'ombe karibu milioni 3 kila mwaka, 3 million are slaughtered every year.
Okay, asante. Swali la kwanza umeniuliza, je, tumejaribu kuongea na hawa watu? Tumejaribu zaidi.
Nyingi ya hiyo ngozi inakuliwa na umbwa na mchwa,
Tumewaita mikutano na wakikuja mikutano they'll only select those drivers ambao ni new in the system, ambao hawajui mambo mengi.
ingine inauzwa shilingi 50, shilingi 100,
Mfano, I've been in the app for over 5 years.
na ingine inaoza. Tunaelewana?
Eh?
Na kidogo tunauza ikiwa ile inaitwa raw ama wet glue.
Those veterans ambao tunajua the good and the bad and everything, they'll never call us. Watachagua watu, an SMS will be sent in a closed door in a hotel, then watapiga picha, watatuma ng'ambo, wasema wamefanya mikutano yao.
Alafu hiyo ngozi tunaenda tunainunua baadaye ikiwa ni viatu.
Mkija kushtukia mnasikia bei zimekuwa slashed, ati watu walielewana.
How do we use in every sub-county our jua kali sector, we promote it so that every county can make school shoes for the children in that county.
But those ambao wameitwa pale si watu ambao wako na kujua mambo ya nini. Swali lingine umeulizwa about the app. Yes, we can have our own app. Na through the circles ambayo tumefungua, it's one of the things ambao tunafikirianga kuwa nayo.
Hiyo viatu milioni 22 tunaagiza ni vitu tunaweza kupunguza.
But
Badala ya kuagiza 22 million, we start with reducing progressively.
building ama ku create an app, it needs a lot of money. So serikali yako ikiingia, kama itatushikilia mkono watu wa madrivers, we can be able to have our local app so that tuweze kuimarket.
Na tunaanza tu hata na watoto wetu wa shule. We can do that. How do we work with our jua kali sector? And I'm sure the jua kali people are here.
Na mimi nawauliza Wakenya wenzangu, let's build Kenya.
How do we work with them? They can produce 10, 12 million pairs of shoes.
We have an app called Richo Cab. Ni ya mtu binafsi hapa Kenya. But unakuta Wakenya, most of Kenyans, they always like to use the local app, terming things like wanasema ina security, sijui Uber system iko na, wanasahau even that little cab ambao tuko nao ni local, which gives us a good price and a very good, inakata very commission ndogo sana, 10%, wengine wakitukata 25%.
And with that, we can create half a million or 600,000 jobs in Kenya just by making shoes for our children in school. How do we use our geothermal facility?
So hata wale mko hapa na wale wananisikiza, I insist you, as we plan to have our own app through the help of His Excellency, tunajua kwamba mtatumia the local ambayo tuko nayo, at least tumalize huu ukoloni wa kimambo ya leo.
Pale geothermal, watu wa leather na watu wa textile wanatumia a lot of steam. The reason why we wanted an industrial park in Naivasha, because we have cheap steel and we have cheap power, which means we can be competitive on both
Asante.
Asante.
leather and textile. How do we work with our
So, Madhai, what maybe I can commit to you is tushakubaliana na watu wa transport sector ya kwamba katika bodi ya NTSA tutahakikisha ya kwamba kuna watu wenye wanatoka
TVETs? Leo tuko na TVET karibu 10 hapa Kiambu County. How do we work with them to address the present and real gaps in our industrial opportunities?
sekta yenu ya matatu, Uber pamoja na taxi watakuwa represented
Ni vipi tutashirikiana kwa ile program yetu ambayo tunatafuta kutumia kuleta ajira zaidi ya agro processing na value addition ya zile mazao ya Kiambu County. Mazao ya chai iko Kiambu, hapa kuna kahawa, hapa kuna dairy. How do we work together so that the farmers have access
katika NTSA, ndio ile regulations
Yes.
farm input,
yote inatengenezwa pale,
they have assurance of the correct pricing, and we can work with them to make sure that we add value to every produce of this county so that we not only get jobs, but we also earn more money in the whole of that value chain, in everything that we produce in this county.
pia mjumuishwe na mawazo yenu ibebwe on board. Sawa? Na jambo la
How do we work
pili, we will explore the possibility of assisting our local
to make sure that the tea we are producing is not just sold at the auction, sorry, as has been done for the last many years? Karibu, Mr. Speaker. Oh? As we have done for the last decades. How do we begin the journey to have Kenyan tea, not English breakfast tea, which is actually Kenyan tea just packaged by other people, and they make more money
transport industry to come up with the local apps working
That's good.
than our farmers?
with the private sector in Kenya.
Asante sana. Yeah.
Sawa sawa.
Asante.
This is the discussion we want to have,
Asante sana, Bwana Madhai.
Okay, thank you very much.
good people of Kiambu County. We want to have a conversation about What can government do in terms of delivering
Baada ya Transporters Ahmed Juneja, tutapata bodaboda Samuel Ogutu. Tafadhali kama uko kule nyuma naomba usonge mbele.
roads that make meaning to the people of Kiambu? Sometimes we build a road and the road does not quite get us the value.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
We want to know which are the priority roads that will bring about economic activity in this county.
Hamjambo. Your Excellency, my name is Ahmed Juneja. I come from Kenya Transporters Association, which was formed in the year 1960s by our grandfathers.
We want to know domestic for domestic use, how do we make sure that we also spur our agricultural activity and our value addition agro-processing and manufacturing activities in this county?
Tuko na shida kadhaa hapa ningependa kuzigusia. Shida ya kwanza kabisa, Your Excellency, ni SGR. SGR imetumaliza kabisa. Sisi unasikia kina mama wakilalamika hapa, mabwana wamekimbia, mama mboga wamelalamika hapa sababu ya madereva hawana kazi.
This is the conversation we want to have. And I want to tell you, I have been deputy president for the last 10 years now, less than 10 years, 2 months.
We used to do Mombasa Nairobi monthly, we used to do 13 trips. Today, as we speak, we don't even get one trip for Nairobi for containers.
And I can tell you without a doubt, there is no monopoly of knowledge in government.
This is a free and fair market. We suggest it should be a freedom of choice.
It must be shared and it must be enriched by the people.
Your Excellency, the second issue we have is advance tax. The transporters, every beginning of the year, we are asked to pay advance tax of 45,000 shillings beginning of the year.
So this is a conversation, and that's why I want us to have a frank conversation.
Our suggestion is this was a measure to introduce to curb tax issues in the previous years.
And we must make it the norm that discussions about the economy
Now, with the level of technology, it is simpler and faster to track a tax sheet, rendering the above tax useless.
is actually at the heart of meaningful
So our request is that when your trailer is due for inspection, that is when you pay the advance tax, not the beginning of the year.
When you go to the ballot, when the people of Kiambu go to the ballot, what are they going to achieve?
Your Excellency, number three, the issue we have is the sales fees.
When the leaders get the positions they will get, what will that person in Kiambu County say she or he is voting for?
The next government, your government, to remove the multiple taxes, licenses and fees payable to county governments, but maintain the payment of business permits at your home county.
What will she get? She must go there knowing that I'm voting because whoever I am voting for will make a difference.
For example, Your Excellency, if a truck goes to upcountry, you have been asked to pay for, you're asked for a distribution permit. We are transporters, we are not distributors.
There will be an industrial park in my neighborhood that will give jobs to my son, daughter, brother, cousin, or whoever it is that is sponsored there.
Sisi tunapakia mzigo Mombasa, tunapelekea client Eldoret, wapi huko, unaulizwa distribution permit. So unashindwa distribution permit toke wapi. When you ask the cost of the distribution permit, you're being told it's around 30,000, and you're based in Mombasa.
You must also be sure that you are voting in a government that will give you an insurance cover or the assurance of an insurance cover over your medical bills.
You have a business permit in Mombasa. The other issue we have, Your Excellency, is Transporters Protection Bill. In collaboration with KTA, we develop a bill that dictates the minimum allowed rate per kilometer in other sectors and countries like Tanzania and Rwanda.
That is the conversation we want to have. Tunaelewana watu wangwana wa Kiambu? Ndio tumekuja hapa so that tuzungumze haya maneno, kwa sababu muda mrefu tumefanya siasa kule kwa podium, tunasema ile tunasema, alafu inaishia hapo, na ndio tumesema tutaketi chini.
There is a minimum fee charged for clearing services to protect businesses. Your Excellency, the other issue we have is parking areas for truck. Many times trucks are claimed within counties while parking along the road or while in the queue to an offloading station.
Hii conversation tumekuwa nayo.
Counties do not have parking areas.
Mwisho ya hii conversation
Customers do not have parking areas or adequate spaces exposures transporters to wrath of county marshals.
tutaweka yale ideas, suggestions, mawazo na mapendekezo yenu, tutaweka kwa charter, and we will sign an agreement and a charter between us and the people of Kiambu County that these are the priorities.
There is a need for understanding from the county level and a provision of this important service. Your Excellency, the other issue we have is rest stations and parking bays along the corridors. The northern corridor, we don't have a rest station and parking bays of, and as per the NTSA heavy commercial regulations, drivers are required to rest after 4 hours of a consecutive driving.
Tunaelewana? Because we want a commitment that we are going to deliver on these priorities. Siasa imekuwa hii ya kuongea tu namna hii namna hii, hivi jalala ria inaisha, watu wanapiga kura, alafu dunia haisongi.
However, road designs of the existing roads does not have parking bays, rest station of truck drivers. The institutionalization of roadside stations should be expedited, while KeNHA should allocate areas of safe storage of trucks.
Sijui kama tunaelewana, eh? So kama Kenya Kwanza tumesema
Your Excellency, the other issue we have, serious issue we have, is KeNHA tagging.
tutaandikiana mkataba on the priorities of Kiambu County, on the economic issues of Kiambu County.
You know, there's been an issue with transporters of late. You get a case from KeNHA for the past 3-4 years ago that your truck had passed the virtual weighbridges essentially for the offenses you have done for the previous years.
And once every go through the priorities we have agreed and how far we have gone in implementing each and every one of them.
Now I understand it's a criminal offense. I was told that by KeNHA, overloading is a criminal offense. Fair enough.
Tunaelewana?
But when there is such incident, when a truck passes a virtual weighbridge, for example, when a truck passes Malili, Konza area, there's a virtual weighbridge.
Ndio sasa hii iwe contract, tuache kudanganyana.
When you're passing there and you have lifted the anterior axle, give us an alert to the next weighbridge.
Sijui kama tunaelewana watu wa Kiambu. So hiyo ndio sababu, eh?
Karibu, karibu Bwana Kuria.
So that when it's a matter of paying the fine, we don't end up paying a lot of fine. Recently, there's a transporter, a colleague of mine, his truck was caught at Mlolongo, he was asked for 650,000.
Hiyo ndio sababu leo tumekuja hapa na tutakuwa hapa for the next 4 hours.
Maskini mtu ako na gari mbili, ilibidi alipe hiyo pesa.
We are going to listen to you for the next 4 hours.
Ni vile alitafuta hiyo pesa, sisi ndio tunajua.
We are going to listen to you because it is important for us to understand the priorities, the issues, the concerns, the suggestions, the ideas the people of Kiambu County has about their next government.
The other issue is, the last issue we have is, Your Excellency, is security along the corridors. Kwa mfano gari ikianguka, ikipata ajali, tunaomba polisi watusaidie tupate hiyo security on time to save ile cargo ya wenyewe na gari ya wenyewe. Nafikiri ndugu yangu Mohamed Ali tulikuwa na yeye wakati ya SGR, tulienda na yeye mpaka Senate, tumeenda na yeye mpaka Parliament.
Watu wa Kiambu tunaelewana?
Tunashukuru sana ndugu yangu, umetusaidia sana.
Wacha nimalizie
Na hiyo shida ni shida kubwa sana, Your Excellency.
kwa kusema hivi.
Tunakuomba sorry, I don't understand it.
Ukisoma Biblia
Nyenyekeza.
kitabu ya Amos
Tunapendekeza tusaidie tafadhali. Thank you.
3 na mstari wa 3
Asante sana Bwana Ahmed.
inasema hakuna vile wawili wanaweza kutembea pamoja kama hawajapatana.
Yeah. Tumekusikiza kwa makini and you have explained very well kwamba we need to adjust this advance tax. It's a heavy burden.
Because we want to be in this journey together and we want to build this government together, we must agree.
Now with technology inawezekana kila mtu alipe tax bila ya kuambiwa alipe mbele ya ile biashara anafanya. So tunakubaliana na wewe hapo, we will look at it so that tuone kama tunaweza
Eh? We must agree vile nani atafanya nini, wewe utapiga kura na yule umempigia kura atafanya nini, so that we can agree.
kuirudisha kila mtu alipe tax wakati inatakikana, sio mbele ya wewe kupatiwa service na serikali.
Ndio?
Na jambo la pili umesema ya kwamba KeNHA
Tumeelewana? And that is the conversation we want to have. And that is the format.
wapange mambo ya barabara, kuwe na mahali ambapo malori zinaweza kuegezwa, madriver wanaweza kupata rest, ndio tuondoe shida ya barabara kuwa na ajali nyingi, pengine
And that is the new foundation of our politics. We have run the politics of ethnicity, of personalities, of those things for a long time. It has yielded very little.
madriver wamechoka.
We must now move our politics from personalities and ethnicities to issues and ideas and programs so that we can change our country and change it together.
Alafu nakubaliana na wewe kabisa mambo ya virtual weighbridge. Unajua virtual weighbridge watu wengi hawajui mahali ilipo na hawaielewi kwamba pengine amepakia mzigo imepita kiasi kidogo.
So, welcome to the conversation, good people.
So ni vizuri kama kabla haijafika the next weighbridge iwe imekuwa notified kwa the next weighbridge kwamba kuna gari imepitisha weight ya mzigo, ndio mwisho usikuje ukarundikiwa
And we are here to listen. Hapa tuko na viongozi wetu wa Kiambu wote. Hapa tuko na Alfred Mutua, gavana wa kutoka
sorry, malipo ya kiasi ya juu vile umesema wewe 650, na pengine hao wafanyabiashara biashara yao ni ndogo, hawawezi kulipa hiyo kwa siku moja.
kule Machakos. He is a member of the Kenya Kwanza team. Hapa tuko na ndugu yetu Musalia Mudavadi,
So again, I agree with you, we must do something.
ndio tuko pamoja katika hii safari ya Kenya Kwanza.
Wanasema justice delayed is justice denied.
Hapa tuko na Moses Kuria wa kutoka Kiambu
Kama umefanya makosa uelezwe the earliest possible ya kwamba umefanya makosa ndio ujipange.
na Bwana Wamatangi wa kutoka Kiambu. Hapa tuko na spika wetu Justin Muturi
Si namna hiyo? So nakubaliana na wewe. Asante sana Ahmed. Thank you. Just alone.
ambaye ni memba wetu wa Kenya Kwanza, tumekuja kuwasikiza pamoja.
Ahmed, nataka kukuhakikishia tumeandikiana mkataba na tutaandikiana mkataba.
Hapa tuko na ndugu yetu Moses Wetangula,
Ule utetezi wa Mohamed Ali wa SGR
memba wetu wa Kenya Kwanza team. Hapa tuko na Rigathi Gachagua.
utatamatishwa na serikali ya Kenya Kwanza. Kitu cha kwanza Kenya Kwanza itafanya, itarudisha SGR na huduma za operations za SGR hapo Mombasa. I mean za ports. Watu sahihi walio.
Haya, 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 wewe, mambo ya tarumbeta, hakuna tarumbeta leo hapa.